Hello my people, it's your boy here, presenter BM, na tuko ndani ya Busia Vibe Show na leo niko na msanii, niko na nani?
Ni Toto la Mama Be. Mimi naitwa Ruteva Kenya, aka Toto la Mama Be.
Busia, unatoka Busia?
Mimi ni mzaliwa Busia.
By birth ama bus?
By birth.
Nasema mzaliwa Busia.
Kabisa.
So nakaribisha ndani ya Busia Vibe Show.
Shukran.
Feel free, feel at home.
Shukran sana.
So leo nimekuita pa at least tufanye kwa interview na wewe.
Nashukuru.
Tuongee 1 2 3 4. So Ruteva, hii safari yako ya muziki ulianzaje?
Safari yangu ya muziki nimeanza like 12 years ago na mwenye alirealize by the way mimi ni msanii, mimi naweza imba ni Mama Be. Huo umesikia Toto la Mama Be?
Huyo ni Mabe?
Yeah. Mimi nilikuwa naimba imba, napiga kelele hapo, napiga piga kelele, akaniambia, "Ruteva, mbona nasikia ni kama unaweza imba?" So nikaanza kutilia maanani hivyo hivyo, ndio Ruteva akaanza. Ruteva alizaliwa from that aspect, perspective. Yeah.
So ningependa utuelezee kwa safari yako ya usanii ulianza aje na mpaka sasa hivi umefika.
Well, mimi tulianza mziki tukiwa group, alikuwa anajiita Tetemeko Halisi ama Real Quake. Ilikuwa group, ilikuwa imeconsist of four people. So tulianza that safari tukiwa wanne na ngoma yetu ya kwanza tumerekodi ilikuwa ni 2014. Yeah. So tumefanya kazi kama group for 3 years. Ikabidi kwa sababu ya shughuli 1 2 3, ikabidi group imevunjika, so kila msee akaanza kukimbia solo.
Motivate kwa hii industry ya music.
Motivation of course, mimi ni msee nimekaa kwa community, nawasikiza sana, naangalia vitu zina happen pale kwa community. So of course nilikuwa naona kuna vitu zile zina happen mazuri na kuna zile ni mbaya. So nilifeel pia through that experience nitajimotivate, that thing itanimotivate nikuje niambie watu story community na kuanga hivi. Lakini mimi sasa nimedwell kwa mambo na mapenzi sasa hizi kwa sana Sana, kwa sababu nimeona vitu zimekuwa zina happen pale kwa community kwa fiti, so mimi nakuja kupass message huku kwingine kabisa.
Ngoma za mapenzi sana. Kama uko na Na hapa Busia ushawahi fanya kazi na wasanii wa gani na ungependa kufanya kazi na msanii gani?
Hapa Busia nimeshafanya kazi na msanii kama Buya Buya, big up sana. Nimefanya kazi na Kido Kenya, huyu rapper mdeadly sana Busia County. Nimefanya kazi na Alimazo mmoja. Kijana anajituma sana, hata ni jana ameachilia EP yake. Nimefanya kazi na Pet Papa. Na kuna vijana wengine pia wadogo, siwezi Taja wote.
Huwezi taja wote.
Lakini kama ni matamanio ya kufanya shughuli, mimi naweza taka kufanya shughuli na msanii yeyote yule, as long kabisa, as long as anaimba vizuri, anaelewa kitu anadu, mimi niko open, naweza fanya naye shughuli.
Mwenye anakaa mtu bora ako fiti, anaimba vizuri. Na ngoma yako ya kwanza ilikuwaje?
Ngoma ya kwanza of course tulitoa kama group, kama crew wakati ule. Ilikuwa inaitwa Donda la Moyo. That was our first song.
Uliumizwa?
Experience tu bro, unaona vitu zina happen alafu unajenga story yako.
Ruteva, Wasanii wengi Kenya hapa wakisha hit, naonanga msanii anapanda bei.
Yeah.
Naona? Kuna wengine baadhi ya wasanii ukitaka kumuona lazima kuna process je nini. Sijui kama wewe uko na rate card.
Rate card inakuanga muhimu kwa msanii yoyote yule. Mi for now bado nang'ang'ana sana nisukume hapa home kwanza, nitoke home. So mi kama ni show zenye ziko within Busia, rate card yangu si mbaya for now at least. Mi msee akinitafuta, kwa sababu mi ni msee niko na team. Mi ukiniita nakuja na mbogi yangu, sitakuja msee solo.
Nakuja na mbogi yako, haukuji solo.
Unaona? Tunataka tushikane, sikimbii peke yangu. So mi for now rate card yangu ina run at 30 Gs kama ni within Busia. Lakini pia sasa sisemi 30 Gs ati msee kama uko hapo nje unataka kunipatia show ama unataka kusema nini. Sikuuzi uoga, bado unaweza nitafuta, tunaweza bonga, but kama ni ile natoka nje ya Busia County tunaenda kule nje, inakuanga tofauti.
Tofauti, si ndio?
Yeah.
Na show yako ya kwanza pale kwa stage ilikuwaje? Sasa siku ya kwanza umeenda umeshika mic. Reaction ya ma audience ilikuwaje?
First audience walikuwa wanajiuliza huu ni nani huyu amekuja hapa, huyu nani amesimama stage hapo? Lakini sasa mimi nilichukulia positive. Mimi kwa hizo maswala wanajiuliza huko ndani ya roho na mimi na washow hapa kwa stage. Mimi ndo Rute.
Wewe Ruteva.
Mimi ndo Ruteva. So ilikuwa of course ni experience challenging, but ilikuwa fit.
Na wewe kama Ruteva hapa Busia, ni changamoto gani wasanii wa Busia mnakumbana nayo?
Si Busia tu peke yake, ikikam ni mambo na changamoto, I think kila msanii ukimuuliza, Atakwambia finance, of course, Ni biggest, biggest, biggest challenge wasee wanapitia.
Finance.
Na pia understanding ya whatever una chase. Wasee wengi hatu understanding ni nini tunataka kufanya kwa whatever una chase. So hiyo understanding hiyo, alafu na finance imekuwa tricky sana.
Hiyo ndio changamoto yenye Nasema Busia talent iko, so at least majamaa wakiweza kuwashika mkono, support ya do, vijana watagrow.
Changamoto. Vijana wataenda.
So serikali ya Busia bana, mjitokeze, msaidie vijana wa Busia, mshike vijana mkono, at least pia Busia talent Na mbona nimeona wasanii wengi wa Busia hawahit wakiwa home mpaka waende Nairobi?
isonge mbali, yeah.
Sijui hapo kuko na shida gani hapa Busia.
Well, Busia, I think issue tumekuwa nayo ni kuwafanya waamini. Hatujakuwa tuna push that hard, I believe that Busia kuna msanii hapa, tuko na msanii wetu hapa nyumbani.
Hapa nyumbani.
Hatujakuwa tuna push that hard. But mi ukiangalia, mi nimetoka from village, nimewasukuma huko village mpaka wakatambua, wakaanza kuimba Ruteva.
Ruteva, Ruteva.
Nikasonga, nikaenda sublocation, nikawasukuma mpaka wakaanza kuimba Ruteva. So nawasukuma hivi, saizi nimefika Busia.
Sasa ni Busia mzima.
Na believe in a few Busia sasa tutakuwa Ruteva, utakuwa ukitaja Ruteva hivi wana feel ni msanii wao ako nyumbani.
Msanii wa
Yeah, hata nikitoka hapa nitakuwa na blessings zao.
Na Ruteva, huko nyumbani wazazi na marafiki, sijui kama wanakusupport kwa hii journey yako ya music.
Ikicome kwa marafiki, of course utapata out of 100%, unaweza pata 2% ama 3% wale mabeshte real wenye wanaweza support, wanaweza trust hiyo journey unajaribu kuchase. But the remaining 97% au wanakamungu tu Wakati umesha make it sasa wanakuja kuaminisha, lakini ikicome ni mambo na familia, mi familia yangu all along wamekuwa na support, wako very very supportive.
Kama usha make it.
Yeah.
Na serikali ya Busia sijui kama ina support wasanii ama wasanii wenyewe ndio wanaji.
About serikali ya Busia, ni personally, mimi nitaongea personally, I think they are not supporting kwa sababu like mimi kama Ruteva Kenya tulikuwa na event tuliorganize, ime happen 2 weeks ago pale Limpo Resort, ilikuwa inaitwa Marachi Extravaganza.
Yes.
Tuli reach out hizo offices, wengine tuka reach individually, lakini wakati ilifika hiyo day wasee hawakutokea, ilikuwa disappointment. So in my view, hawa support.
Hawa support.
Hawa support, yeah.
Na nyinyi kama wasanii wa Busia, hapa Busia, shows ziko mingi ama lazima tena msanii ajitafutie show ndio, ama kuna hao maorganizer wenye at least wana organize event, wanapea vijana chance ya kuperform?
For now I think organizers wanajaribu kufanya one, two, three. At least for now, na feel they are doing something kwa sababu unapata hizi shows zinaanza kucome. Si mob vile, bado kuna shughuli tunafaa kupiga ndio tufike hiyo level sasa tuko na hizo shows zinacome 24/7, but they're trying to do something.
Na sijui kama vilabu za Busia zina support wasanii through kuplay ngoma zao kwa club hapo Busia.
Klabu za Busia hazijakuwa zikifanya hivyo. Siwezi bonga negative kuhusiana nao, but I think pia hatukuwa tumewaaminisha. Kitu tunafanya saa hizi tunajaribu kuaminisha, tunawaambia Busia, Busia, we can make Busia great in terms of music na hizo stuff zingine zote. So tutawafikia hata kama wako ready kuchezesha hizo ngoma, lazima watacheza, Tutawasukuma mpaka wachezeshe hizo ngoma za Busia.
Hiyo time itafika tu, lazima watacheza. Na Ruteva, wewe ni msanii wa Busia, unaweza compare aje industry ya Busia saa hii vile tuko saa hii na zile miaka zile za nyuma, kama kuko na mabadiliko ama tena ama industry imerudi chini ama imeimprove?
Nikiangalia industry ya Busia, industry ya Busia of course imekuwa big, very very big. Hizo miaka za nyuma ukiangalia ma legend kama kina Ongidi na wasee wengine wote wote wamekuwa wanapiga shughuli mzuri sana, but since hiyo age isonge kidogo bado wako game, lakini unaelewa kuna vile walirudi chini kidogo, so hakuja kuwa na force yenye imekuja ika take over Busia tena. So we are trying to bring this saizi new energy, na believe tutafikia hizo levels zenye ma legends wetu waliachieve.
Na unaweza compare aje industry music ya Busia na hizo kaunti zingine, kama ina grow ama bado tu iko pale ama inarudi chini ama hizo kaunti zingine zina improve?
Mi najua mziki ya Busia ni kubwa na ni vile hatukuwa tumejitafuta ama hatukuwa tumejipata.
Tumejitambua.
But whatever we are doing now, mi nakuwa sure mziki ya Busia inaenda kuhit pale juu na inaenda Itaenda worldwide.
Lazima.
Example ni Dafubu, bro.
Dafubu.
Huyo ni kijana kutoka hapa nyumbani. Na sasa hatutaki tukuwe na Dafubu mmoja, tunataka tukuwe na Ruteva Kenya pale juu, tunataka tukuwe na Pet Papa, tunataka tukuwe na kina Kida, kina Buya Buya, akina Jimmy Nice, Alimaza, au maboys wote wakuwe hapo juu na tunaweza fanya hiyo stuff.
On top. Na kwa hii industry ya music, nini huwa inakumotivate daily kwamba naweza, iko siku itafika nitakuwa pale on top?
Motivation ni dream niko nayo. Of course niko na very very big dream. Wale inner circle huwa na share nao na hata mafans wangu sometimes nawaambianga hapo. Mi na believe that we can take Kenyan music to another level tukijipanga vizuri na tupange mambo yetu tufiti. So mi ni dream niko nayo ndo huwa inanimotivate.
Huwa inakumotivate kila siku.
Naonanga siwezi achilia, sina option ya kuachilia mpaka ni chase hiyo stuff mpaka nipate.
Na Ruteva, wewe kama msanii, hii TikTok inakusaidia aje?
Yeah. TikTok inanisaidia sana kufikia mafans wangu. Wale wamenifollow, unajua niki update hivi something wanaget, wanajua msanii wetu amefanya hii. So inanisaidia kufikia mafans wangu kwa haraka, Na pia inanisaidia kufikia wale wenye bado hawajui Ruteva Kenya.
Haraka.
Wanajua, inatusaidia sana TikTok, inafanya kazi nzuri sana.
So Ruteva, niko na swali moja ya mwisho. Nataka angalia kamera pale, nataka kuna ule kijana Busia msanii pale upcoming pia pale ako huko reserve ama hata ako tu town. Anatamani kuwa msanii kama wewe. Sijui wewe kijana unaweza mwambia nini ndio afike mahali penye wewe umefika?
First, kwa wasanii wenye mnataka kukam kwa game, game yenyewe ni game tricky. So first wakati unakuja lazima understand game tricky, ni game iko na mambo mob. Ukikuja game unafaa kuunderstand kwanza ukuwe patience. Hiyo ndio inalemea wasee wengi. Msee unakam leo game unataka quit leo. Ruteva amekuwa game for the last 12 years. Unaweza imagine imenichukua almost more than 10 years ndo wasee wa Busia wanitambue.
Wakujue,
So patience huwa inalipa sana. Utambue shughuli unataka kufanya, ujue ni mziki gani unataka kufanya. Uandishi ina matter sana kwa shughuli yenye unafanya. Jaribu kuandika ngoma yenye msee yote anaweza sikia na feel ako comfortable. Usiende kuandika matusi eti unasema oh, usifanye hivyo. Artwork yako ina matter sana. Lakini all in all nimekuambia uvumilivu ndo dawa ya hii kitu.
Uvumilivu. Na Ruteva, swali ya mwisho, sijui kama uko na new project yenye mafans wako pale nje wanasema wanangoja mambo.
Watu wangu waliniambia, "Ruteva, ukitaka tukutambue usiwahi lala. We piga back to back." Nimewafuatisha, tulitoa Tamu na Buya Buya. After 2 weeks, 3 weeks.
Na kwanza ngoja Kwanza, hiyo Tamu idea ilikuwa ya nani?
Idea tulimeet studio, of course Abuya alifika studio akanipata, alinipata pale studio niko na record ngoma fulani hapo. Akaniambia, "Ruteva, ni aje? Mimi nakusikianga huku nje wasee wakikuongelea, tunaweza piga shughuli." Nikamwambia, "Man, uko hapa, niko hapa, hebu tufanye shughuli." So tukamedi na idea hapo, Tamu ikatoka.
Kazi ka flow.
Kumbe ni tamu, kumbe tamu ni mbaya sana.
Ati mapenzi tamu.
Mapenzi tamu. So mi mafans wangu vile nilikuwa nasema waliniambia nisiwahi lala. So after hiyo nilifuatisha na Hera Machon, inaenda vizuri hapo YouTube. Manze, mzidi kunipigia challenge, mzidi kunisupport. Na bado sijalala. Saizi Dala inakam na ni mbaya sana, sana sana.
Na ni mbaya.
Hii ni mbaya.
Sasa pea vijana huko nje advice wanakuwatch ya mwisho tukielekea mwisho wa show.
Mi nataka niwaambie kitu ya kwanza, ukiingia kwa game ya music, bro, hii kitu si eti mnakuja au come kupishana na msee. Hii kitu wewe unakuja kuchase dream yako na shughuli zako. We come ukicheki stuff ya Ruteva, piga like, comment. Acha kuwa na zile eti nikipiga hii nitakuwa nimejenga Ruteva. Wakati haunijengi hivyo ndo vile mimi pia siwezi kujenga na ndo vile ule msee mwingine hawezi kujenga.
Kujenga.
So we kama hapo ukijua hii kitu tunafaa kufanya kama teamwork. Ukishakuja na hiyo mentality, bro, utapiga shughuli na utafika far.
So bwana Ruteva, mimi nafurahia sana umeweza kufika ndani ya Busia Vibe Show.
Shukrani.
Na tumefika mwisho wa show yetu. So majamaa Busia, muendelee kusupport pale ndani ya Busia Vibe Show na pia mfike pale @Ruteva Toto.
Toto la Mama Bay, Ruteva
Pia msupport Ruteva at least industry ya Busia pia Grow, si ndio?
platform zote tufike mahali. Platform zote ni Ruteva Kenya, ikiwe ni Facebook, ikiwe ni IG, ikiwe ni TikTok, YouTube, Twitter, utanipata kama Ruteva Kenya. Mi nawatambua, nawapenda sana, nawaambianga nawatambua. Na formula ya kuangusha sinanga, hiyo sinanga.
Abuda, mimi nashukuru.
Shukran.
Sawa.